MCL Digital.
Wanajamii wametakiwa kuondokana na dhana potofu kwamba vikundi vya mbio za pole jogging clubs ni vijiwe vya wahuni, kwani vinafanya kazi kubwa katika kuhamasisha michezo na ushiriki wa vijana kwenye shughuli za kijamii. Hayo yameelezwa na katibu wa chama cha jogging wilaya ya Temeke, Charles Malima, wakati wa bonanza lililowakutanisha vikundi vya jogging wilayani humo, ambalo pamoja na michezo lililenga kuhamasisha utunzaji wa mazingira.
Na dhima kubwa ya bonanza hili ni kuboresha mazingira, kwamba vijana tutunze mazingira kwa ajili ya kuboresha maeneo ambayo tunaishi. Sisi kama Temeke imekuwa ni desturi yetu kupanda miti na kuboresha mazingira kwa kila aina, kwa sababu jogging asilimia kubwa watu walijua kwamba ni vikundi vya kihuni, lakini vikundi vya jogging vyote kwa sasa ni vikundi ambavyo vinafanya shughuli nyingi za kijamii na vinashirikiana na jamii na viko mtaani kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo mara nyingi jana tulianza na usafi wa mazingira kwenye mitaro ya barabara na sehemu mbalimbali, lakini vile vile leo tutapanda miti. Tunapopanda miti kama wanamichezo, tunamaanisha kwamba Watanzania wengi wajifunze kupanda miti kwa ajili ya kutunza mazingira. Miti ni uhai na miti ndiyo inayoleta afya na hewa nzuri kwa jamii.
Kwa upande wake, mwakilishi wa wakala za huduma za misitu Tanzania TFS, Doto Ndumbikwa, amesema wameamua kuwashirikisha wanamichezo kwenye kampeni ya upandaji miti kwa kuwa afya zao zina uhusiano mkubwa na uwepo wa rasilimali hiyo.
Lengo la madhumuni, unajua unapokimbia unahitaji hewa safi ambayo ni ya oxygen, na pia unapokimbia unatoa hewa chafu ambayo ni ya hewa mkaa, carbon dioxide. Miti inatoa oxygen, hewa safi, na inavuta hewa mkaa ambayo ni carbon dioxide. Kwa hiyo kuna uhusiano kati ya miti na mazoezi ya kukimbia. Kama tunavyoona, ukikimbia sehemu ya jua kali unachoka haraka, unaishiwa na nguvu. Ukisema sehemu ambayo kuna kivuli, kuna mti, unapata nguvu ya nani. Kwa hiyo sisi kama wakala wa misitu Tanzania TFS tumeweza kuhamasisha hawa jamaa ya jogging wapande miti kwa wingi, sio kupanda the show, tupande na kuisimamia kabisa. Mara ya kwanza walihitaji miti 25, 30 sijui ya kupanda kwa ajili ya mgeni rasmi. Nikamwambia hapana. TFS ina miti mingi sana, ina mpango wa kufanya Dar es Salaam iwe kijani, sio Dar es Salaam, maeneo yote ya Tanzania, Dodoma. Kwa hiyo cha msingi kwamba ongezeni hiyo miti, tukaongezea hadi ikafika 250, lakini bado ni michache. Tuna nasari kubwa ambayo ina miche mingi na inahitaji watu kupanda maeneo mbalimbali ili tuweze kufanya nchi yetu iwe katika mazingira sawa. Kama unavyojua sasa hivi tunaingia Tanzania viwanda, ambapo hewa mkaa inatoka na inahitajiwa kufyonzwa na inafyonzwa na miti. Na hiyo miti ni nani wa kuipanda? Ni sisi wenyewe wananchi kwa ujumla.
Subscribe MCL Digital.